Tutoke maofisini twende tukakutane na wale wakulima na wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ambao wanatamani kuweza kupata sehemu ya kuweza kujiwekeza kile kipato kidogo alichonacho. Lakini pia ikumbukwe kuwa serikali inaendelea kusisitiza, kwa sababu Jatu hatuwezi kusimama peke yetu. Tunasema mchango ambao unaweza ukapewa na serikali si lazima uwe mchango wa fedha. Unaweza ukawa unahitaji kufanya jambo. Mfano mzuri ni maonesho haya Kanda Kaskazini, tumefika kwa mara ya kwanza, tukakaa na serikali chini tukazungumza, tunataka tufanye kitu ambacho kinaigusa jamii. Je, sisi kama vijana tunasaidiana vipi na serikali? Serikali ikatuonyesha njia. Baada ya kutuonyesha njia, na ndio maana leo hii tumeweza kufikia tamati. Nisisitize tena na tena na tena, popote pale Watanzania walipo, dhamira na nia kampuni ya Jatu ni kurudisha umiliki wa kampuni hii kwa Watanzania, ili kuhakikisha basi ile dhima ya kusema jenga afya tokomeza umaskini. Maskini hayuko Marekani, maskini yuko chini vijijini. Kwa hiyo imekuwa ambapo tunasema kwamba wengi wanatamani kupata fursa za kuweza kuwekeza, wanazipata wapi? Nani anawafikia? Wanaelimishwa vipi? Watanzania wanatamani kufikia nao kufikia katika uchumi wa juu uliokomaa kama jinsi serikali inavyosema, lakini shida ni kwamba hawapati taarifa sahihi, hawapati elimu sahihi ya kiwekezaji, na kupitia Jatu nafikiri wengi wamefurahi na wengi wameelimika na wamejifunza kwamba kila mmoja anaweza akabadilisha maisha pale alipo. Lakini pia nikaribishe vijana wenzangu. Jatu tunasema ni sehemu ambapo tunakaribisha pia na mawazo. Tunasema Jatu tuna sehemu ambapo tunasema Jatu Talk, yani sehemu ya mazungumzo ya Jatu, ambapo kijana, mtu yoyote mwenye wazo la kibunifu tunamkaribisha aweze kuleta, tuambie yeye kwa kupitia huku aliko anachokifanya nini hasa. Nafikiri kwa kuwepo kwa Jatu tunaweza tukafanya kwa pamoja kwa kushirikiana, ili hali tu tuweze kuhakikisha kwamba tunaigusa jamii. Sisi tunatamani sana kesho na kesho kutwa kila ambaye anaingia na kila ambaye anaishi kwenye familia ya Jatu aweze kusema jamani, kupitia Jatu nimeweza kubadilisha maisha, lakini pia na kupitia Jatu nimeweza kujifunza kilimo cha kisasa na kilimo chenye tija. Changamoto sisi tunasema tulionao Jatu ni Watanzania hawataki kuelewa, wanasubiri kwanza mpaka waone kutoka na wengine ambao wameshafanya. Lakini kikubwa tunachokisema, tumeshaanza kufanya kazi, tupo katika kujipanua na kuhakikisha kwamba tunafikia kila wilaya, kila mkoa. Tuwakaribishe kwa wingi, wajifunze na tuweze kukua kwa pamoja, kwa sababu tumezaliwa Tanzania, vijana wenzetu, vijana wenzenu wasomi Tanzania. Kwa ni lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana na taasisi zingine na vijana wenzetu wengine ambao wangetamani kufanya kama Jatu tunavyofanya, ama wengine ambao wenye mawazo ya kibiashara, basi nao pia waweze kufanya pembeni, kuajiri wengine na kutengeneza ajira kubwa katika taifa letu. Si lazima ulete wazo la kilimo, wazo lolote ambalo unalo unahisi kwamba linaweza likasaidia taifa, likasaidia kampuni yako ama taasisi na vijana wengine, sisi tunawakaribisha tuweze kushirikiana, tuone namna gani tuweze kutengeneza kitu ambacho ni manufaa na taifa kwa ujumla.
Kutokana na elimu ambayo tumeipata ya masuala mazima ya kilimo na hisa, ni swala ambalo tunaweza kulitekeleza kwa vitendo. Mimi binafsi mwenyewe nimehamasika, nimeanza kauli mbiu nasema anza na heka moja, lakini mimi naanza na heka mbili, kwa sababu tumejifunza kwamba kilimo kumbe ni fursa. Kilimo kinaweza kumtajirisha mtu, na ukitumia mbegu bora, wataalamu waliobobea na fursa mbalimbali ambazo tumeambiwa na Jatu PLC, kwa kweli neno umaskini kama ambavyo alikuwa anasema hayati Rais, sisi sio maskini kumbe. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasishana, kupeana moyo na kuhakikisha kwamba tunaenda kuyafanya kwa vitendo haya ambayo tumejifunza hapa. Lakini pia niwakaribishe wadau wengine wote wa masuala ya kilimo walete maonesho kwenye viwanja hivi vya Azimio la Arusha. Kama ambavyo mnaona tuna eneo kubwa na iko katikati ya mji. Kwa hiyo elimu hii inaweza kupatikana kwa urahisi zaidi na watu wakaona nini kinaendelea hapa. Kwa hiyo tuendelee kujifunza kadri tunavyowezekana.
Sayansi ya kisasa. Kwa hiyo nawahusia vijana na wazee wangu tuwaunge mkono Jatu ili tufike mbele. Nadhani tuna bidhaa, tunaona za alizeti, tunaona bidhaa za chakula. Mkiingia kwenye ujasiriamali, maana kuna kilimo na ujasiriamali.